Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sio kwa nia mbaya, wewe unatakiwa ukae hapa, kuna mambo tunazungumza.
Hapana, mi siwezi kukaa hapo. Na mume wangu niambia unanitia nini?
Yaani huwezi kukaa hapa kwa ajili gani?
Siwezi.
Hatuna nia mbaya sisi, wala sio kwamba ni nini, kuna kitu tunahitaji kukijenga cha kifamilia. Kwa hiyo kaa hapo kwenye tefu hapa.
Naomba niwaulize swali. Kwanza ni mmeniita hapa nije, mmenitia nini?
Ndio kuna jambo natakiwa tuzungumze. Sasa tuwezi zungumza tukiwa tumesimama wima wima hivi, ni lazima ukae afu tulizungumze hilo jambo.
Hapana, mi siwezi kukaa hapo.
Tafadhali nakuomba shemeji.
Hapana, siwezi kukaa hapo.
Brother, jaribu kuongea naye basi, sio kwa nia mbaya.
Sikiza mke wangu, ni jambo tu la kawaida tu ambalo tunaweza kulijenga sisi wote, sawa?
Umenielewa?
Mume wangu ameniambia nije hapa, mtoto wake mgonjwa. Nafika hapa mnaniambia nikae hapo. Sijajua mnikae hapo mnamaanisha nini. Siwezi kukaa hapo. Kama hakuna kinachoendelea naomba mniruhusu niondoke.
Hapo unaweza kukaa. Basi kaa hapa hivi na mume wako.
Shemeji, naomba tupishe mara moja.
Eh. Kaa pale brother.
Yeah.
Mhm.
Basi kaa hapo.
Kaa hapa hivi brother, kaa hapa afu akae hapa. Wewe brother kaa hapa. Kaa hapa hivi shemeji. Hapo si hivyo amani jamani. Sio ugomvi. Sio kwa ugomvi. Ni kwa amani kabisa. Ehe. Sogea hivi kidogo nani Zubeda. Usi unafika hadi huko, sogea kwa hapa hivi. Kwani kuna mtu hapa una ugomvi naye?
Sina ugomvi na mtu yoyote, lakini sijajisikia tu kukaa hapo.
Kwa hata sasa hivi una amani ya kukaa hapa?
Sina amani. Kama mtakaa hapa basi kwa dakika chache na kwa heshima yako pamoja na mume wangu.
Sawa. Mimi unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Kabisa?
Ndiyo.
Wewe hapa ni mgeni hapa?
Ya, mimi ni mgeni hapa.
Umetokea wapi?
Nachingwea.
Sawa. Huyu unamfahamu hapa?
Namfahamu.
Unamfahamu, unamjua?
Namfahamu na namjua.
E, ni nani labda unaweza kututajia jina lake na ni nani kwako?
Ni shoga yangu.
Shoga yako hadi sasa hivi au?
Hapana, alikuwa shoga yangu, sasa hivi simuiti chochote.
Wewe na yeye mara mwisho kuwasiliana lini?
Ni muda mrefu.
Kitu gani ambacho kiliwafanya muache kuwasiliana?
Maamuzi tu.
Wewe ndio uliamua au yeye?
Mimi ndo niliamua.
Kwa maana yake wewe na yeye mpo sawa?
Tupo sawa tu, lakini sio kwa mawasiliano ya kupigiana simu wala kukaa hivi kuongea, lakini tukikutana kama kwenye mashughuli tusalimiana, mambo yapite, lakini sio kama zamani.
Ni kweli umewahi kukutana naye kwenye shughuli na ukasalimiana naye?
Hapana, kama unavyoniona na hali yangu, siwezi kwenda kwenye shughuli kutokana na hali yangu. Ni hivyo.
Kwa hiyo unanidanganya shemeji?
Sikudanganyi.
Yaani usinidanganye kwa lengo la kuonesha kwamba mpo sawa. Sisi tunajua mpo sawa na tuanzie hapo hapo kwa nyinyi kutokuwa sawa. Usituonesha sisi kwamba nyinyi mpo sawa. Umenielewa?
Sawa, ndio.
Upo naye sawa au upo naye sawa?
Hatupo sawa.
Mnawasiliana mwasiliana?
Hatuwasiliani.
Umewahi kukutana naye hujawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye.
Kwa nini sasa ulikuwa unadanganya? Sawa, tuachane na hayo. Huyu hapo amezaa na huyu watoto wawili. Ni kweli sio kweli?
Sio kweli.
Ehe, wewe unajuaje? Yaani kipi ambacho unakitambua wewe kati yao?
Ninachokitambua mimi kwamba huyo Zubeda amezaa na Kasimu mtoto mmoja tu ambaye ni huyu hapa Epi.
Huyu wa mwisho.
Ndiyo.
Na yule wa kwanza John?
John ni mtoto wa Selemani.
Hapo pazuri, ngoja nisogee kidogo. John ni mtoto wa Selemani.
Ndiyo.
Ilikuwaje akawa baba yake huyu?
Unajua sisi wanawake uoga tunaweza kutunza sana siri kubwa. Nasema tunaweza kutunza siri kubwa kwa sababu unaweza kudeti na wanaume wawili kwa wakati mmoja, Alafu na ukajua kabisa kwamba hiki kitu ambacho ninakifanya kitakuja kuleta madhara makubwa mbele ya safari. Huyo Zubeda alikuwa anaishi na Kasimu, huyo Zubeda alikuwa anaishi na Selemani. Na hivyo vyote mimi nilikuwa navifahamu toka kipindi kirefu. Japokuwa kwa watu ambao wananitazama wananiona kama mimi kitu ambacho nimekichukua au maamuzi ambayo nimeyafanya kuishi na mume wake ambaye ni Kasimu kwa sasa hivi ni jambo la ajabu au ni jambo la kusikitisha, lakini mimi nimefanya hiki kitu kwa kuwa nina maana yangu.
Maana gani?
Mimi wakati nakaa Nachingwea ni kweli nilishawahi kupata matatizo na nilikuwa nawasiliana na Zubeda kwa vitu tofauti tofauti mpaka akanichukua nije kukaa kwake. Nimefika kwake kwa kipindi ambacho nilikuwa nakaa naye, mimi nilikuwa najua kila kitu ambacho kinaendelea yeye na mume wake, kitu ambacho kinaendelea yeye na Selemani, lakini sikutaka kufanya maamuzi yoyote. Lakini nilivyoona mbele ya safari kuna baadhi ya vitu tena vinaendelea kubadilika, na ndio maana nikachukua maamuzi ya kuishi na shemeji yangu ili kulipiza kisasi maumivu ambayo alikuwa anayapitia shemeji yangu kwa kupata taarifa tofauti tofauti, na mimi niamua kufanya maamuzi hayo nimuumize yeye.
Yaani dada leo unanichekesha sana. Maumivu ya huyu yanakuumiza wewe kivipi?
Mimi binafsi yangu maamuzi sijasema maumivu yake mimi yananiumiza, hapana.
Unalipaje kisasi kwa kitu ambacho hakikuhusu?
Mimi sijalipa kisasi, mimi aliolipa kisasi ni mwanaume.
Wewe ukamsaidia huyu akamilishe kisasi chake.
Nikamsaidia na sasa hivi ninavyoongea nipo naye kama mume wangu na nimezaa naye watoto wawili.
Mume wako na huna ndoa, mume gani?
Hivyo hivyo ndoa majaliwa na tuna mpango wa kufunga ndoa.
Zubeda, pole, najua unaumia, pole sana. Ningekupa tishu hapo ufute machozi, sema tishu nimeacha Dar es Salaam. Pole. Pole sana. Kaka, ni kweli kabisa umedhamiria kumwacha huyu na kuwa na huyu?
Na ndio lengo.
Ndio lengo.
Yeah.
Na wewe kabisa umedhamiria kumsaliti nani huyu shoga yako kwa ajili ya mwanaume?
Ndio.
Kwa hiyo upo na amani kabisa na hayo mahusiano?
Nipo na amani, hakuna hata shida yoyote ambayo naipitia. Mume wangu ananipenda, mimi pia nampenda.
Kwa hiyo huyo John ni mtoto ambaye huyu amebambikiwa.
Ndiyo, John sio mtoto wake na nina 100%.
Na huyo Selemani ni mtu ambaye kweli amewahi kuwa kwenye mahusiano, maana mwenyewe amekataa mjui.
Selemani mimi ni shemeji yangu na mara nyingi tunawasiliana. Wakati nipo Nachingwea nilikuwa nawasiliana naye na mawasiliano alituunganisha huyo Zubeda. Kuna kipindi kabla sijapata matatizo nilikuwa nakujaga kutembelea hapa, au kama unavyojua mashoga kama mmeshibana lazima kuna vitu vyovyote lazima muwe mnashirikishana. Kwa mimi kiufupi huyu alishawahi kunishirikisha hizo mada toka muda mrefu, ila mimi mwenyewe nikakaa nikapembua kama msichana, nikajua kwamba kitu anachokifanya sio kitu sahihi, kwa sababu hata huyo mtoto wa pili mimi ndo niliokatua ushauri amzalie, hakuwa na lengo kabisa la kumzalia Kasimu.
Ni kweli ulikuwa na lengo la kumzalia mume wako?
Sasa kama ni mume wangu naanzaje kushindwa kumzalia?
Ndo anasema shoga yako, ambapo wewe ulikuwa unamshauri hayo mambo.
Sijawahi kumshauri.
Ulikuwa unaomba ushauri?
Kuhusu ndoa yangu sijawahi kuomba ushauri kwake.
John kweli ni mtoto sio mume wako, ndio kilichompelekea akakasirika.
Ni mtoto wake.
Kabisa.
Ndiyo.
Ujue kidhihirika uongo, mwisho wa siku na mimi utakuwa unanitia aibu, maana nimetoka huko nilikotoka nimekuja hapa kwenu kwa ajili yako. Si unajua?
Ndiyo najua.
Ni mtoto wake Kasimu, sio mtoto wake?
Ni mtoto wake.
Ni kweli ni mtoto wake kweli?
Sio mtoto wake, niamini mimi.
Wewe ndio ulimpa taarifa Kasimu kwamba yule mtoto sio wako au sio wewe?
Hapana, mimi sikuwahi kumpa taarifa Kasimu ya kuwa kwamba huyo mtoto sio wa kwake, lakini kadri siku zinavyoenda, kwanza muonekano wa yule mtoto wa kwanza na
amefanana sana huyo Sele.
Amefanana sana na yule Sele, kwanza ni mweusi, lakini huyu mtoto wa pili unavyomuona Kasimu ndivyo alivyo mtoto huyo, au unavyomuona mwanangu mimi Kaila ndio jinsi alivyo huyo mtoto wa Kasimu.
Kwa hiyo wewe unataka kujifanya wewe umetoa kopi ya Kasimu kwa huyo mwanao Kaila.
Mimi sina baya, mimi sijawahi kuuzaga mechi. Kwa na nawahakikishia kwamba huyu mtoto ambaye watoto ambao nipo nao wote ni watoto wa Kasimu pamoja na huyu wa mwisho wa huyo Zubeda ni mtoto wa Kasimu, lakini sio mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni wa Sele.
Kaka, ni kweli umetolewa photocopy au ndo basi?
Iko makini kabisa. Iko makini kabisa, hata kama mwenyewe ukiangalia uweze kufikiria mara mbili mara mbili.
Sawa, naomba unionyeshe picha ya huyo mwanao ambao huyu ni mama yake huyo Kaila, nimuone kama kweli kopi au tumepigwa. Maana isiwe dada kama unachochea kumbe na wewe mwenyewe wale wale.
Hiyo muonyesha msipo mwa.
Ndio huyo. Yaani nimuone samani. Kwa hiyo wewe jamani, hili jambo hadi linanichanganya. Umeonea huruma shoga yako mambo anapitia?
Huruma ipo, lakini kuna wakati tunapaswa kufanya tu kwa sababu yeye alifanya na mimi natakiwa nifanye.
Hapati huduma, mtoto anashindwa kwenda shule, watoto wapati chakula, nguo zao za shida. Wewe unajisikiaje ingekuwa wewe ndo mwanao anafanyiwa hivyo?
Kwa upande wa huduma mimi naomba nisishirikishwe kitu chochote kwa sababu nachokiamini, japokuwa wametengana au japokuwa wameachana, lazima kuna mawasiliano baina yao, lazima yawepo.
Hakuna mawasiliano.
Sasa kama hakuna mawasiliano, hilo ni swala la kuwauliza wenyewe wazazi, kwa sababu mimi sihusiki na chochote na sijawahi kushirikishwa kitu chochote tangia nimeanza kukaa naye. Sijawahi kuona simu ya mama anasema anahitaji huduma, huyu baba akagoma, labda tu awe anampigia asipokee.
Kaka, wewe unatoa huduma utoi? Sema tu ukweli. Hata za huyu ambao unahisi ndio mwanao, unatoa huduma?
Kwa chukizo lililokanijia mimi moyoni mwangu kikweli, niseme tu ukweli wazi, niseme wazi tu, sija kutoa huduma.
Chukizo lililokujia ambayo kosa alikufanyia nani?
Huyo binti mwenyewe.
Yeye pia anahusikaje kwenye hukumu ambayo ulitoa?
Na ndio maana nikasema pale mwanzo nilikuwa na wazo kama hilo, sawa, ambayo ndo nalifanyia kazi kwa sasa kichwani mwangu. Ili ya kwenda kurudi, nirudi hapo kuja kuweza kumpa huduma mwanangu, kutokana na kuna muda mwingine nakaa najifikiria namuwaza sana mwanangu, sawa. Ile huduma sasa nafanyaje?
Dada, don't use phone in the laboratory, is not allowed.
Sawa.
Kwa sababu anavyotumia hii simu inawezekana kuna free flow of information anazifanya kwa watu wengine. Wakati hapa tupo katika kuweka mambo sawa, kama tulivyokuita wewe hujajua, tumekwambia mtoto anaumwa, wewe pia tulikwambia mtoto anaumwa. Sasa niwaombe kitu kimoja, ili mradi tuue huu mzizi wa fitina. Au brother, kama kuna chochote unajua kuhusiana na mpwa wako John, niambie kabla sijafanya maamuzi yangu.
Hapo mimi kiukweli hakuna anachokifahamu kuhusu John.
Kama unakijua chochote kaka, niambie.
Hamna anachokifahamu mimi, John ni mtoto wa Kasimu basi.
Zubeda, kama kuna chochote unakijua kuhusu John niambie tafadhali, nakuomba.
Nachokijua mimi John ni mtoto wa Kasimu.
Sema ukweli Zubeda.
Huo ndio ukweli, sina ukweli zaidi ya huo.
Sawa. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha wakati nakuja nitaka nihakikishe hata kama wasiporudiana Zubeda na Kasimu, kwa sababu najua kuna muda moyo unachoka, ila nilitaka nihakikishe kwamba Kasimu aweke mazingira mazuri ya maisha ya Zubeda na watoto wake. Nazungumzia Epi na John. Lakini kuna hili jambo limeibuka hapa jipya ambalo sikuwa nalijua kuhusiana na mtoto wa kwanza ambaye ndiye alimfanya jamaa akavuruga hivi vitu vyote. Kwa hiyo ili tulirekebishe, ni lazima tupate kwanza ukweli. Ni kweli John sio mtoto wake, ni mtoto wa huyo anayeitwa Sele. Tukishajua hilo, manake ndo tutarudi hapa tulimalize hili. Kaka, mfano tukipambana mwisho wa siku tukajua John ni mtoto wako, unaniahidi utachukua maamuzi gani kwenye hili?
Ya, natumaini kuna biashara niliunda na yeye. Sawa. Lile duka la nguo ile nitamwachia.
Duka la vijola nasikia.
Ya. Nitamwachia.
Kwa hiyo ikijulikana kama sio wako,
Ikijulikana kama sio wa kwangu, nitamchukua ambaye alikuwa wa kwangu, nitaenda kuishi naye nyumbani.
Sasa mtoto mdogo miezi 3 utawezaje kwenda kuishi? Hata sheria hairuhusu hivyo.
Kwani si unatumiaga ile maziwa ya ng'ombe?
Sasa utatumiaje maziwa ya ng'ombe wakati maziwa ya mama yake hapo? Huo ni unyanyasaji kwa watoto.
Sawa.
Mtoto kama hajafikia umri wa kuishi na wewe baba yake, usilazimishe. Mwache aishi kwa mama yake, peleka huduma. Umeelewa kaka?
Ya, nimekuelewa.
Wewe Selemani unafahamiana naye vizuri?
Ndiyo.
Unaweza ukawa na namba yake ya simu?
Namba yake ninayo, lakini simu yangu sijaweka salio.
Ah, mimi wewe namba yake nipe tu. Na ukiwaga mkikutana yeye anazungumza kitu gani kuhusiana na huyu?
Kuna wakati alikuwa anazungumzia kuhusu swala la kudai damu yake ambaye ni huyo mtoto wa kwanza wa Zubeda, kwa sababu na yeye katika pitapita zake na wanawake wake wengine hajawahi kubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo na yeye anatamani sana awe na familia, naye anatamani sana aitwe baba. Kwa hiyo kuna wakati ananipigia simu anasema nataka nije kuanzisha vurugu katika hiyo familia ili nipate damu yangu, kwa sababu yeye Selemani ile mimba hakuikataa. Badala ya Zubeda kujigundua na mimba, na kwa kuwa alikuwa ni mke wa mtu anakaa na Kasimu, ikaonekana sio vizuri mimba imepatikana alafu aipeleke nje, na wakati yeye ni mke halali wa ndoa wa Kasimu. Kwa hiyo akaona sio jambo sahihi apeleke mimba pembeni. Lakini wakati huo yule Selemani alishamuelekeza kwamba kwa wakati waliokutana kuna siku zimempita matumizi hayaoni, na yule alishajua kwamba ile mimba ni ya kwake. Na huku tena akaongea hivyo hivyo kwa kuwa ndo ndani ya nyumba. Kwa hiyo ile mimba kiukweli ilikuwa na watu wawili. Na mwanzo yeye na Selemani walikuwa wanafanya kama siri, mimi pia walinishirikisha. Lakini kama unavyojua watoto wa kike hauwezi kubezi na rafiki mmoja, hauwezi kumwamini mtu mmoja. Naamini kuna rafiki yake ambaye alishawahi kumzungumzia mwingine ambaye anasema alishawahi kumpa taarifa zangu kwamba mimi na date na naishi na mume wake. Ndio huyo huyo ambaye alikuwa anazisambaza hizo taarifa kwa watu tofauti tofauti mpaka ikapelekea mume wangu ambaye ni Kasimu akazipata. Badala ya kuzipata mimi akaniuliza kwa kutaka uthibitisho, mimi nikamthibitishia, na kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviona, kuna meseji ambazo zilikuwa zinaingia kwenye simu ya mke wake, nikamuonyesha. Badala ya kuona hivyo ndo akachukua maamuzi ya kuishi na mimi. Kwa hiyo Selemani anajua kabisa ile damu ni ya kwake na anataka mtoto wake. Leo kesho, hata kama tukasema tumpigie simu hapa, kwanza tutakuwa tumemsaidia sana.
Wewe ulianza mahusiano na Kasimu baada ya kujua mtoto sio wake au mara baada tu ya wewe kupewa msaada wa kuishi kwao?
Mimi nimeanza mahusiano na Kasimu badala ya kujua mtoto sio wake. Ndo akaamua.
Unasema kabisa ukweli kutoka moyoni?
Kweli kabisa, sio badala ya kufika. Mimi nimefika hapa, nilikuwa na maelewano mazuri na shoga yangu. Kwa hilo simtoi ubaya, amenisaidia, amenipokea mpaka imefikia hatua tunatengana hivyo. Lakini mwanzo kabisa tulikuwa tunaishi vizuri, lakini kutokana na changamoto ambazo alikuwa anapitia huyu kijana na zilikuwa zinaonekana kwa watu wa nje, mimi nikaamua kujizatiti kumsaidia, japokuwa watu ambao wananitazama, watu ambao wanatuona wanichukulia mtu tofauti sana. Nimechukua maamuzi magumu kumsaliti rafiki ambaye amenitoa sehemu ambako nilikuwa na matatizo kunileta kwake. Kiupande mwingine mimi mwenyewe nashukuru yeye kama aliamua kubeba mimba na bwana wake akajua. Mimi mwenyewe nilishakuwa na mahusiano na mume wangu, lakini hatukuwahi kupata mtoto, lakini nimekaa kwa Kasimu nimepata watoto wawili. Kiukweli ameniheshimisha na ameshampa jibu mwanaume ambaye alikuwa ananiita mimi mgumba. Kwamba
Haya mengine si hatuhusu bwana. Hongera kwa upande wako, hongera, siwezi kuwa na chuki, ila kwa namna nyingine kitu ulichokifanya sio kizuri. Ehe, hata kama walikuwa na matatizo, ukutakiwa kutumia udhaifu wa matatizo yao kujinufaisha wewe, sio jambo zuri, sio jambo zuri. Mimi nakwambia ukweli, unijui sikujui, ndio tumekutana hapa, lakini nitajitahidi kukuambia kadri ya vile ambavyo mimi naelewa. Kutumia udhaifu wa mtu kujinufaisha wewe sio jambo zuri. Mwisho wa siku umemwacha mwenzako na majonzi, maumivu, au umesahau kama amejifungua kwa operation?
Najua.
Sawa, umesema una namba ya Sele. Mimi nataka tuue mzizi wa fitna, naomba namba ya Selemani nizungumze naye huyo Selemani, nimuombe afike hapa hapa kama ataweza, na kama hatoweza hata kwenye simu atuthibitishie. Tukishapata uthibitisho ndo tutaweza sasa kurudi na kujua nini kinaendelea. Naomba usaidie namba yake hapo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.